Okay, tumekutana tena darasani kwa mara nyingine tena, na leo tutaangalia vitu ambavyo sio muhimu katika swala zima la mahusiano. Yaani ikitokea huko kwenye mahusiano kuna vitu unatakiwa kuvifahamu kuwa sio muhimu wewe kuvifanya ama kufanyiwa. Kaa tayari ili uweze kujua vitu ambavyo sio muhimu kufanya au kufanyiwa. Kitu cha kwanza ambacho sio muhimu kwa wewe kukifanya ama kufanyiwa unapokuwa katika swala zima la mahusiano ni kuhudumiwa kinyumba, yani kama mke na mume. Hili ni swala ambalo sio lazima. Kuna baadhi ya watu wakiwa kwenye mahusiano wanahisi swala zima la kushiriki tendo ni swala la lazima. Hapana. Mahusiano ni tofauti na ndoa. Mnapokuwa kwenye mahusiano ni sio kitu ambacho kimehalalishwa. Hivyo unapokuwa kwenye mahusiano, swala zima la kuhudumiana kama mke na mume sio kitu ambacho cha lazima, kwamba ukikikosa basi kuna kitu unaweza ukakifanya, ama ukikikosa kuna adhabu yoyote inaweza ikatokea. Hakuna. Na sio swala la lazima, yani kwamba mtu asipokufanyia hiko kitu uanze kulalamika, uanze kutaka kugombana naye. Hapana, kwa sababu mpo kwenye stage ya mahusiano na sio stage ya ndoa. Wanandoa ndo watu ambao wana haki ya kupata hiko kitu kila mara, kila wakati. Yaani mtu anapojisikia basi apatiwe kwa muda huo, lakini mahusiano sio lazima kuhudumiana kama mke na mume wanapohudumiwa, hasa katika swala la kushiriki tendo. Kitu kingine ambacho sio lazima katika swala la mahusiano kufanya hiko kitu, iza kumfanyia mtu ama wewe kufanyiwa hiko kitu, ni kuhudumiwa kifedha, hasa kwa mwanamke. Sio lazima. Yaani mnapokuwa kwenye mahusiano, mtu kukupa hela ni hiari yake, sio lazima. Na hakuna umuhimu au haja ya wewe kuanza kumwambia kuwa oh, hujanipa pesa, nimeomba pesa kitu fulani, kwamba asipokupa uanze kusema mimi sitaki haya mahusiano, mimi sijui hivi na hivi, kwa sababu mahusiano kuhudumiana ni hiari ya mtu. Wewe sio mke wake wala wewe sio mume wake. Hivyo kama anacho amejisikia kukupa atakupa, ila kama hana basi inabaki hivyo hivyo kuwa hana. Ila ikitokea umemwomba pesa mwanaume na shida kiasi fulani, ama mwanaume ukamwomba mwanamke pesa kuwa nina shida ya kiasi fulani, akakwambia sina, sio swala la kukasirika, sio swala la kusema navunja mahusiano, kwa sababu mahusiano kusaidiana ni hiari. Hakuna mkataba wowote ambao mmesema kwamba mimi na wewe tutasaidiana kwenye shida na raha. Hayo ni mahusiano. Kwa mahusiano mtu anafanya kwa nafasi yake, anacho sawa, hana sawa. Kwa hiyo wewe kama mwanaume upo kwenye mahusiano na mwanamke, ikatokea mwanamke akakuomba kitu fulani, ukamwambia sina, akataka kukuacha, mwache akuache, kwa sababu sio jukumu lako la wewe kumpatia hivyo vitu ambavyo yeye anaviomba, bali ni huruma yako na pale ambapo unaona unawiwa kutoa hiko kitu. Lakini mwanamke asikulazimishe umhudumie, na hata wewe usimlazimishe yeye akuhudumie katika swala zima la tendo. Yaani kama yeye akakwambia mimi sijisikii kufanya kitu fulani, na wewe ukaomba pesa ukamwambia sina, hata kama unayo, hakuna tatizo wala hakuna shida. Kila mtu anabaki na alichonacho, kwa sababu mahusiano sio lazima. Mahusiano sio kufusiana. Mahusiano ni hiari, kwamba una hiari ya kufanya ama una hiari hufanyi. Kwa hiyo ukimwomba mwanaume pesa akikwambia sina, usikasirike, jitahidi utafute za kwako, kwa sababu mahusiano ni pati tu ya maisha mengine, na sio pati ya kusema kwamba umeingia kwenye hayo mahusiano basi utaendelea kubaki kwenye hayo hayo mahusiano. Hapana. Kitu kingine ambacho sio lazima mnapokuwa katika swala zima la kimahusiano ni mtu kukwambia siri zake ama mtu kukwambia mambo yake. Sio lazima. Kuna watu wanatofautisha maisha. Yaani kuna watu wanataka maisha yafanane wakati ni vitu viwili tofauti. Maisha ya ndoa ni tofauti na maisha ya mahusiano. Maisha ya mahusiano yana uwezo wa kuingia kwenye maisha ya ndoa, na maisha ya ndoa yanaweza yakabaki humo humo kwenye maisha ya ndoa, yasije kwenye maisha ya mahusiano. Ikitokea hapo kwenye mahusiano, kila mtu ana siri zake, kila mtu ana namna ambavyo ana drive maisha yake. Ikitokea umejua kuwa mwenza wako ana kitu moja mbili tatu, sio lazima kuanza kuongea naye, oh, mimi mbona umenificha, Hujaniambia siri zako, huniambii mambo yako. Sio lazima. Yaani mnapokuwa kwenye mahusiano, mtu akiamua kukuambia kwamba namiliki kitu fulani, nina kitu fulani, nina moja mbili tatu, ni amejisikia kukwambia kama rafiki yake. Yaani sio lazima na haina umuhimu. Kwa hiyo hata kama unajua jambo la mtu usianze kuhamaki, oh, kwa nini hujaniambia, mimi mambo yangu sio, nakwambia ni wewe umejisikia kumwambia, lakini mtu mnapokuwa kwenye mahusiano siri ni za kwake yeye. Anatakiwa baki nazo yeye mwenyewe. Na sio lazima wewe uanze kujua mambo yake. Kwa hiyo watu wengi wanaokuwa kwenye mahusiano, mnachanganya maisha ya mahusiano na maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa ni mengine na maisha ya mahusiano ni mengine. Usitake kuishi kwenye mahusiano kama uko kwenye ndoa, utafeli. Na wengi ndio kitu ambacho kinawakosti na kinawasababisha mnaumia. Mnawekeza kwenye mahusiano, mnafanya kila kitu mkiwa kwenye mahusiano, unatumia nguvu nyingi kwenye mahusiano, ukiwa unadhani mahusiano ni ndoa. Mahusiano sio ndoa, mahusiano ni urafiki. Mahusiano ni sehemu ya kufanya vile ambavyo unajisikia wewe na unafanya vitu ambavyo unaviweza, vitu ambavyo huviwezi unaachana navyo. Kwa hivyo kama mwenzio hakwambii siri zake, kama mwenzio ukimuomba kitu anakwambia hana, au ukiwa una haja naye anakwambia sijisikii, niko busy, sina muda, basi jua ni mahusiano na usimlazimishe. Naitwa Mishy Diaries. Kuna vitu vingi sana ambavyo sio lazima wakati mko kwenye mahusiano. Yaani sio lazima kuvifanya. Sio lazima kuvifanya wewe ama kumfanyia mtu, bali ni hiari yako. Na hata usipomfanyia, akisema nakuacha, mwache aende. Hayo ni mahusiano, sio ndoa. Bali kwenye ndoa ndo kuna vitu ambavyo lazima kufanya. Kumhudumia mwanamke wako ni lazima, kumhudumia mwanaume wako ni lazima. Kumpatia unyumba mwanaume wako ni lazima, kumpatia unyumba mwanamke wako ni lazima. Kumpa siri zako mwanamke wako ni lazima, kwa sababu yeye ndio rafiki yako. Kwa sababu yeye ndio rafiki yako ambaye umemchagua na awe msiri wako. Ila nyinyi ambao mko kwenye mahusiano sio lazima. Cha mwisho ambacho sio lazima kwenye mahusiano ni zawadi. Kumpa mtu zawadi ni kujisikia. Zawadi hailazimishwi, zawadi haiombwi, zawadi ni mtu anawiwa anakupa zawadi. Usimpangie mtu cha kukupa zawadi. Watu ambao mko kwenye mahusiano mnakosea sana. Nataka ninunulie kitu fulani. Nataka hiyo, unamtumia picha WhatsApp, naomba ninunulie hiki. Huko ni kumlazimisha mtu na kumforce mtu afanye vile ambavyo unataka wewe. Na ni kitu ambacho hakiruhusiwi kwenye mahusiano. Zawadi mtu anatakiwa akupe yeye anapojisikia. Usilazimishe, usiforce. Na hata akikupa shukuru kwa sababu ndio uwezo wake. Wengi mnataka zawadi za gharama ambazo wenzenu hawana uwezo nao. Mtu amekupa zawadi, hata ukipewa zawadi ya mtandio shukuru kwa sababu huo mtandio yeye ana ndugu zake hawana mitandio mipya. Huyo mwanamke ana ndugu zake ambao hata boxer mpya hawana, ila amekupa wewe, shukuru. Kwa hivyo vitu kwenye mahusiano sio lazima. Mahusiano ni mtu tu unaishi unavyotaka, kwa sababu huyo anaweza akawa ni rafiki yako. Kwa hiyo una hiari umwambie ama usimwambie, una hiari ufanye ama usifanye.